Matumizi ya Marekani ya moja ya mifumo yake ya silaha muhimu na ya gharama kubwa zaidi, ndege za kivita zinazoangusha mabomu na ambazo ni ngumu kugunduliwa na rada za B2 Stealth Bomber dhidi ya vituo vya silaha vya chini ya ardhi vya Wahuthi nchini Yemen, yanatuma ujumbe mpana ambao utasikika Tehran wakati wa mvutano wa Iran na mshirika wa Marekani Israel. Kutuma ndege hizo nadra zenye gharama kubwa dola bilioni 2, ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 5.4 kwa moja tu, ambapo jeshi la anga la Marekani linazo 19 peke yake, kushambulia kundi ambalo halina vifaa vya kijeshi vya kisasa vya kiwango hicho, inaonekana kama matumizi ya nguvu kupita kiasi. Washington imekuwa ikiridhika kutumia silaha za kawaida zinazofyatuliwa kutoka kwa ndege na meli za kivita katika eneo hilo kushambulia sehemu za Wahuthi kwa mwaka uliopita, huku ikipata hasara ndogo au bila hasara kabisa kwa majukwaa yake. Lakini maneno ya waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin wakati wa kutangaza shambulio hilo yalikuwa na maana kubwa. Huu ulikuwa ni mfano wa kipekee wa uwezo wa Marekani kulenga vituo ambavyo wapinzani wetu wanajaribu kuvificha bila kujali viko chini kiasi gani, vimetengenezwa imara au vinalindwa. Aliongeza kuwa Washington haitosita kuchukua hatua kuzuia mashambulio dhidi ya raia na washirika wao wa kikanda. Maneno haya yanaiendea Iran kwa njia mbili. Vituo vingi vya nyuklia na amri za kijeshi za Tehran vinadhaniwa kuwa kwenye vituo vya chini ya ardhi vilivyolindwa na kujengwa kwa uimara. Na hakuna mshirika muhimu zaidi wa Marekani katika kanda ya Mashariki ya Kati kuliko Muisrael. Wakati ulimwengu unangojea Israel kulipiza kisasi kwa mashambulio ya makombora ya ballistic ya Iran ya tarehe 1 Oktoba, Washington inatuma ishara kwa Tehran kwamba itavumilia vitendo vichache tu vya ziada dhidi ya Israel. Shughuli ya mwisho ya kijeshi inayoripotiwa na ndege ya B2 ilikuwa ni Januari mwaka 2017. Ingekuwa vigumu kuamini kuwa Marekani ilingoja zaidi ya miaka 7 na mwaka mmoja kwenye mvutano na Wahuthi kutuma ujumbe wa gharama kubwa kwa kundi hilo peke yake. Kuna jingine. B2 Stealth Bomber ni ndege ya kivita inayojulikana kwa teknolojia yake ya hali ya juu ya kuepuka kugunduliwa na rada, stealth. Imetengenezwa na kampuni ya Northrop Grumman kwa jeshi la anga la Marekani na iliingia rasmi kwenye huduma mnamo mwaka 1997. Sifa na teknolojia ya B2 Stealth Bomber. Muundo wa kipekee. B2 ina umbo la kipepeo lisilo na mkia ambalo husaidia kupunguza saini yake kwenye rada. Hii inawezesha kuruka kwenye anga za adui bila kugunduliwa kwa urahisi. Stealth technology. Ndege hii imetengenezwa kwa vifaa maalumu na inatumia mipako ya rada inayonyonya mawimbi ya rada, ikifanya iwe ngumu kugundulika hata na mifumo ya kisasa ya rada. Uwezo wa silaha. B2 inaweza kubeba silaha nzito na za aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mabomu ya kawaida na yale ya nyuklia. Inaweza kubeba hadi tani 18 za mabomu. Masafa na kiwango cha mafanikio. Ndege hii ina uwezo wa kuruka umbali wa zaidi ya kilomita 11,000 bila kujazwa mafuta tena, na inaweza kuongeza muda wa kuruka kwa kujazwa mafuta angani. Hii inafanya iweze kushambulia maeneo yoyote ulimwenguni. Kwa nini sasa Marekani ina idadi ndogo sana za B2 bombers? Gharama yake ni kubwa. Kutengeneza B2 Stealth Bomber ni ghali sana. Kila ndege moja ina gharama ya zaidi ya dola bilioni 2.13, ikiwa ni gharama kubwa zaidi ya ndege yoyote ya kivita duniani. Gharama hizi ni pamoja na teknolojia ya hali ya juu na vifaa maalumu vya stealth. Matumizi ya uangalizi mkubwa. B2 inahitaji matunzo maalumu kutokana na teknolojia yake. Mara nyingi inahitaji mipako maalum ya stealth kuongezwa mara kwa mara baada ya kila mission, na hii inahitaji wataalamu wa hali ya juu na gharama kubwa za uendeshaji. Kazi mahususi. B2 imeundwa kwa ajili ya mission maalum tu za kuingilia anga za adui na kuharibu shabaha muhimu kwa siri. Hii inafanya isitumike kwa wingi kama ndege nyingine za kivita zinazoenda kwenye mission mbalimbali. Kujihami. Jeshi la anga la Marekani hutumia ndege zingine za kivita kwa ajili ya mission za kawaida za kivita, lakini B2 hutumiwa tu pale inapohitajika mission za kimkakati zinazohusisha stealth na kushambulia maeneo muhimu kama vile maeneo yenye ulinzi mkali au miji yenye rada za hali ya juu. Kutokana na hayo, ndio maana Marekani inazo ndege za B2 Stealth Bombers 19 pekee kwa sababu ya gharama ya utengenezaji na matunzo yake.
pamoja na matumizi maalumu yanayofanywa isiwe na uhitaji wa idadi kubwa. Mpango wa kuanzisha B-21 Raider, ambayo itakuwa toleo jipya lenye gharama nafuu kidogo, unalenga kupunguza changamoto hizi kwa jeshi la anga la Marekani. Sasa rubani wa B2 Stealth Bomber anahitaji mafunzo maalumu na ya kipekee kuliko rubani wa ndege za kivita za kawaida. Ingawa baadhi ya ujuzi wa msingi wa urubani unafanana, B2 ina mahitaji maalumu kwa rubani kutokana na teknolojia yake ya hali ya juu na operesheni za kipekee. Mafunzo ya rubani wa B2. Uchaguzi wa rubani. Kwanza, rubani anayechaguliwa kuendesha B2 lazima awe tayari na uzoefu wa kuendesha ndege za kivita kama vile B1 Lancer au B-52 Stratofortress. Ni lazima awe na masaa mengi ya urubani na kufuzu kwa kiwango cha juu sana katika operesheni za kijeshi. Mafunzo ya stealth. Rubani wa B2 lazima afuzu katika mbinu maalumu za stealth, yani kuepuka kugunduliwa na rada. Hii ni kwa sababu B2 ni ndege ya hali ya juu ambayo inahitaji mbinu za kipekee ili kuhakikisha saini yake inabaki kuwa ndogo wakati wa mission. Usanifu wa kipekee. B2 haina mkia kama ndege za kawaida, jambo linaloathiri jinsi inavyodhibitiwa. Rubani lazima afahamu mbinu za kusawazisha ndege hii ya stealth ambayo haina vipengele vya kawaida kama vile rada ya RUDDER na stabilizer. Teknolojia ya hali ya juu. Rubani wa B2 anahitaji kufahamu mifumo ya ndani ya ndege kama vile rada ya hali ya juu, mfumo wa silaha na mifumo ya umeme inayotumika kudhibiti ndege hiyo. Hili linahitaji mafunzo ya ziada kwenye teknolojia ya kijeshi. Operesheni za kimkakati. Mission za B2 mara nyingi ni ya kimkakati sana, ikimaanisha rubani anaweza kuruka masafa marefu kwa masaa mengi, mara nyingine bila kujazwa mafuta. Hivyo rubani anahitaji mafunzo stamina na uratibu wa mafuta. Tofauti na rubani wa ndege za kawaida. Wakati rubani wa ndege za kivita za kawaida anaweza kushiriki kwenye mission mbalimbali, rubani wa B2 anahusishwa zaidi na mission maalumu ya siri inayohitaji stealth. Kwa hiyo mafunzo ya rubani wa B2 ni ya kipekee, yakilenga teknolojia za hali ya juu na mbinu maalumu ambazo rubani wa ndege za kawaida hawezi kuhitaji. Hadi sasa Marekani pekee ndio Na pia hadi sasa Marekani pekee ndio inayo B2 Stealth Bomber ambayo ina teknolojia ya kipekee ya kuepuka kugunduliwa na rada pamoja na uwezo wa kushambulia kimkakati. Hata hivyo, kuna nchi zingine zinazo ndege za kivita zenye uwezo wa stealth, ingawa hazifanani kabisa na B2 katika vipengele vyote. Ndege hizo ni pamoja na Chengdu J-20 ya China. J-20 ni ndege ya kivita ya kizazi cha tano yenye teknolojia ya stealth. Ingawa si ndege ya masafa marefu na yenye uwezo wa kubeba mabomu kama B2, J-20 imeundwa kwa ajili ya mapambano ya angani na inajaribu kuepuka kugunduliwa na rada. J-20 inatumia vifaa vya rada absorbent na muundo wa stealth unaosaidia kupunguza saini yake kwenye rada, lakini haina uwezo wa kushambulia kwa kimkakati kama B2. Mbili ni Sukhoi Su-57 ya Urusi. Hii ni ndege ya kivita kizazi cha tano ambapo ina uwezo wa stealth iliyotengenezwa kwa ajili ya mapambano ya angani na kuteka rada za adui. Imeundwa kwa teknolojia ya kisasa ili kupunguza uwezekano wa kugunduliwa, lakini si maalumu kwa ajili ya kushambulia kimkakati kama B2. Alafu kuna B-21 Raider ya Marekani. Huyu ni mrithi wa B2. Marekani pia inafanya kazi ya kuunda B-21 Raider ambayo itakuwa na teknolojia bora zaidi ya stealth na inatarajiwa kuwa na gharama nafuu zaidi na rahisi kuendesha kuliko B2. B21 itakamilisha na kuimarisha uwezo wa kimkakati wa Marekani wa stealth katika anga za mbali. Uwezo sawa na B2. B21 inafanana na B2 kwa vile ina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia na mabomu ya kawaida, huku ikiwa na teknolojia za kisasa zaidi za kuepuka kugunduliwa na rada. Na nne ni F-22 Raptor na F-35 Lightning II, ndege za kivita za kizazi cha tano. F-22 na F-35 zote zina teknolojia za stealth na zimeundwa kwa ajili ya mapambano ya angani na kushambulia maeneo ya ardhini. Hata hivyo, F-22 na F-35 hazina uwezo wa kubeba mizigo mikubwa ya mabomu au kuruka masafa marefu bila kujazwa mafuta kama B2. Nchi kama China na Urusi zinaendelea na juhudi za kutengeneza ndege za kizazi cha tano zenye uwezo wa kuepuka kugunduliwa, lakini bado hazijafikia uwezo wa kipekee wa B2 katika eneo la kimkakati la kushambulia maeneo au shabaha za mbali. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.